Na Mkenya Mohammed Hamisi ambaye ni mwanzilishi wa chuo cha mafunzo ya kandanda kule Embulbul, kaunti ya Kajiado, ni kielelezo kwa jamii na vizazi vijavyo. Hamisi alishinda nafasi ya kujiunga na kambi ya klabu ya Arsenal nchini Uingereza kupata mafunzo ya soka. Mwanaspoti Jeff Mogire anaelezea jinsi Hamisi alipata nafasi hiyo.
Kuzaliwa katika mitaa ya mabanda mara nyingi hulinganishwa na kujikatia tiketi ya masaibu maishani kama hupati mpenyo wa kujinasua kwenye maisha ya upweke. Huku ndiko anakoishi Mohammed Hamisi ambaye anajiandaa kuelekea kazini. Kwenye nyumba yake ni dhahiri kuwa amemakinika katika kazi yake ya ukufunzi.
Hizi ndio trophy zetu Young Talent tumeshinda.
Hamisi anaendesha chuo cha soka hapa ambacho alikianza yapata miaka 11 iliyopita. Uwanja ambamo anafanyia mazoezi ni mita 300 kutoka mahali anakoishi. Ni msukumo upi uliomfanya kuanzisha chuo hiki cha kukuza talanta?
Kutumia mchezo wa kandanda ili kuwapatia nafasi wachezaji wadogo, wasichana na vijana kuweza kufanya mazoezi.
Na bidii yake ikawavutia wengi, jambo ambalo lilifungua milango ya kuteuliwa kupata mafunzo nchini Uingereza katika shule ya makocha ya ligi kuu ya Arsenali. Kaka anavyofahamika na wengi, ana imani kwamba masomo darasani pekee yatampa fursa ya kunoa makali yake kama mkufunzi.
Cha muhimu ni kwenda kukutana na wale makocha ili niweze kuiba masomo kutoka kwao niilete katika nchi yetu tuweze ku develop talent zetu hapa Kenya.
Kuchaguliwa kwake kumempa motisha katika kazi yake licha ya kuwa amekumbana na changamoto chungu nzima.
Challenge tuko nayo sana labda ni uwanja. Kwa mfano hii uwanja ambayo tuna trainia hapa, hii si uwanja yetu. Hii ni uwanja ya private land. Na huyu mwenye uwanja nilimuomba kwa sababu katika kijiji hatuna pahali ya kucheza.
Fauka ya hayo, wachezaji hao chipukizi wanapewa mawaidha ya kupambana na maisha siku baada ya nyingine.
Na wachezaji kwamba wanacheza wanatoka katika kabila tofauti, dini tofauti. So hii ni kutumia kwamba kuanza kufundisha wachezaji kwamba sisi ni familia moja.
Hamisi ambaye pia ni naibu kocha wa timu ya taifa Harambee Stars ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 amewakuza wengi wanaendelea kusakata soka sehemu mbalimbali nchini.
Martin Wairunga anachezea Sony Sugar. Na kando na Martin Wairunga na wachezaji kama 6 wanacheza NSL.
Unapojifunza kushinda subira ni sawa na kushinda thuluthi mbili ya changamoto zako maishani. Na leo taifa zima linapojumuika kusherehekea mafanikio yake, wadogo hawa wana imani kwamba kesho itakuwa zamu yao. Jeff Mogire, Runinga Citizen, kaunti ya Kajiado.